Pamoja na wanajamii kwa ujumla. Jeshi la Polisi Kanda Maalum, baada ya kupata taarifa hii, ilianza ufuatiliaji mara moja, na katika ufuatiliaji huo tulikuwa tumelenga kubaini ukweli juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa tayari limeshatolewa taarifa kupitia mitandao hiyo, na tulifungua kesi yenye kumbukumbu TSM kwa maana Dar es Salaam oblique Kinondoni oblique CID oblique PE Preliminary Inquiry oblique 51 ya 2018 ili kuchunguza na kubaini ukweli wa taarifa hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 7 Machi 2018 ililetewa na kupata taarifa kutoka polisi mkoa wa Iringa kwamba mwanafunzi huyo aliyekuwa amedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana alipatikana mkoani humo wilaya ya Mafinga akiwa na afya njema na mwenye kujitambua, akiendelea na shughuli zake na wala hakuripoti tukio lolote kabla ya kukamatwa, ili kuthibitisha kile kilichokuwa kimezagaa kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Hakuripoti mahali popote, si kwa mwenyekiti wa mtaa, si kwa afisa mtendaji wa kata, wala kituo chochote cha polisi mkoani Iringa. Alikamatwa akiwa Mafinga akiendelea na shughuli zake za kawaida. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Iringa tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji na kubaini kuwa mwanafunzi huyo hakutekwa bali alijiteka au kuamua kutoa taarifa hizo ambazo kimsingi zilikuwa na maslahi kwake binafsi, na pengine kwa kuwa wanasema ni mwenyekiti wa mtandao, wanafunzi wanaodili na mambo ya siasa, pengine alitaka tu kulizua hilo kwa ajili ya kujipatia umaarufu. Upelelezi uliendelea kubaini kuwa mwanafunzi huyo alikwenda Iringa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akifanya naye mawasiliano mara kwa mara akiwa njiani kuelekea Iringa. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi na kubaini muda ule aliyosema ametekwa, simu yake imeendelea kuonyesha mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati yake na huyo binti ambaye alikuwa amemfuata. Jeshi alikuishia hapo. Alipokamatwa tulikuwa na mashaka pia kwamba huenda akawa na cerebral malaria iliyopelekea akayafanya haya. Alipelekwa hospitali akapimwa, na taarifa ya daktari imeonyesha kwamba hana hitilafu yoyote ya kiakili, ni mzima wa afya, na haya aliyafanya kwa maksudi, kwa sababu anazozijua mwenyewe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, tukiendelea kushirikiana na wenzetu kule Iringa, tumebaini na kujiridhisha kuwa mwanafunzi huyo alikuwa huru mara baada ya kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alisafiri akiwa huru na akafika Iringa akiwa salama. Na si hilo tu, simu yake imeonyesha mawasiliano ya kawaida. Baada ya muda nao sema saa 7 alitekwa usiku, ameendelea kuwa na mawasiliano, lakini pia aliendelea kutext message akimpelekea huyo msichana aliyekuwa anamtembelea kule Iringa. Kwa hiyo ni uzushi mtupu ambao ulikuwa na malengo hayo ya hovyo, lakini kuna watu wengi tu walioshabikia hili. Wengine huwezi kuamini kwa nafasi zao, walilishikia bango hili ambalo ni la aibu, mtu kuzusha jambo Lilete taharuki kwa watu, mwishoni ije kugundulika tu kwamba mtu huyu alikuwa huru. Jeshi la Polisi Kanda Maalum, kufuatia tukio hili, tunaendelea kutoa onyo kwamba hatutamnyamazia, kumhurumia au kumwacha mtu yoyote ambaye anatafuta umaarufu uwe wa kisiasa uwe wa namna yoyote, kuzua taharuki ndani ya jamii, kufanya watu waendelee kulaumu kwamba hali si salama kwa sababu ya matendo ya kihuni aliyofanya kijana huyo. Tutaendelea kusimama, lakini tutaendelea kuchukua hatua kama tulivyochukua, na huyu tunaendelea kumshikilia. Tunakamilisha taratibu za kisheria, tumpeleke mahakamani ili akajibu shtaka hilo la uzushi, uongo uliopelekea sasa kuleta usumbufu mkubwa kwa watu wengine, kikiwepo chuo cha Dar es Salaam ambacho kiliamini kabisa kwamba mwanafunzi wake ametekwa. Tukio la pili ambalo tungependa kulitoa kwenu wanahabari na kwa umma ni taarifa kupatikana kwa silaha ndogo, bastola aina ya Browning. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 7/3/2018 majira ya saa 7 za mchana, huku maeneo ya Ubungo askari wakiwa doria kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya ya kipolisi Ubungo, walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kulikuwa pale Kibamba kuna pagara ambalo halijamalizika kujenga, kulikuwa na watu wanavuta bangi na kupanga mikakati ya kufanya uhalifu. Askari walianza ufuatiliaji mara moja baada ya kupata taarifa hiyo, na walipofika eneo la tukio, vijana wapatao watano walikurupuka na kuanza kukimbia. Walifukuzwa vijana hawa, kwa bahati mbaya hawakuweza kutiwa mbaroni, lakini baada ya kufanya upekuzi ndani ya pagala lile au nyumba ile ambayo haijakamilika, iko kwenye hatua ya ujenzi, walifanikiwa kupata bastola moja aina Browning, taonyesha, yenye namba za usajili CZ 83 yenye ukubwa wa mtutu 7.62, lakini namba zake ni A0973 82 TZWD oblique HQ oblique 2346. Silaha hii ilikuwa haina magazini. Wana tabia wa kutoaminiana, wanapopata pisto wanagawana vifaa, mmoja anakuwa na risasi, mwingine anakuwa na lile kasha. Kwa hiyo waliokimbia walikimbia na magazini ya silaha hiyo. Upelelezi unaendelea ili kubaini kama silaha hiyo, kwa vile ina namba, ilishatumika kwenye matukio yote, lakini kwa namba hizi tutajua pia mmiliki halali wa pisto hiyo. Taratibu za kufuatiliaji ziko katika hatua nzuri. Presi ijayo nitawaambia, nitawapa position ya silaha hiyo. Upelelezi unaendelea na tunawafuatilia wale vijana wote waliokurupuka na kukimbia, na uhakika ndani ya muda mfupi tutawatia mbaroni ili waweze kujibu tuhuma hizi ambazo zinawakabili. Tukio lingine ni kukamatwa kwa wezi wa magari. Mnamo tarehe 4 wa pili 2018 kwenye majira ya saa 4:30 jioni huko maeneo ya Mwananyamala walikamatwa watuhumiwa wawili ambao ni Fadhili Saidi mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Mbezi Maramba Mawili na Kasim Idi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa eneo la Ubungo eneo la Makoka. Watu hao walikamatwa wakiwa na gari namba T 723 DDR aina ya Toyota IST.
Ambayo waliiba huko maeneo ya Kinyerezi Bonyokwa, ambapo mlalamikaji alitoa taarifa tarehe 23 wa kwanza 2018 katika kituo cha polisi Stakishari kwa kufungua kesi yenye namba Stakishari /IR/303 ya 2018. Baada ya taarifa hiyo, kikosi cha kupambana na wizi wa magari kilianza ufuatiliaji mara moja na baadaye kufanikiwa kukamata gari hilo maeneo ya Mwananyamala pamoja na watuhumiwa hao. Aidha, baada ya watuhumiwa hao kuhojiwa, wamekiri kuhusika na wizi wa magari hapa jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilisha uchunguzi wa kosa hili linalowakabili. Wizi wa magari unataka kushika kasi, lakini kila wanapoiba haupiti muda mrefu tunayapata magari, na nina orodha nzuri tu ya magari ambayo yamekamatwa kutokana na ufuatiliaji wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum. Niwaombe wananchi watunze magari yao vizuri. Habari ya kupaki gari alafu unaondoka kwenda kulala eneo lingine, gari lako si salama. Ni vizuri magari yakawekwa mahali ambapo kuna ama uzio, lakini pengine mahali ambapo pana ulinzi, kwa sababu hao watu wanatumia funguo malaya. Gari yoyote inafunguliwa, lakini wanakata zile nyaya na kuunganisha nyaya, gari inapata kuendeshwa bila kusubiri funguo ambayo wewe mwenye gari umelala nayo. Kwa hiyo nitoe tahadhari hiyo, lakini niwaombe wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, endeleeni kutoa taarifa kwa mtandao mzima unaojihusisha na wizi wa magari. Tutawatia mbaroni na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Haya ndio nilitaka niafikishe kwenu. Asanteni kwa kuja kwa wakati na asanteni kwa kunisikiliza. Kristo mtamulika. Pesa yetu tuliyokamata ni hii ni Browning, na namba za usajili ziko hapa, mtachukua kwenye press. Gari iliyoibiwa iko chini, nitawaonyesha pale. Labda kabla hatujateremka kama kuna mtu ana swali. Yes.
Labda kamanda, mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na swala labda la huyo mtoto ambaye labda amedanganya kutekwa.
Sio mtoto, umri wako unaujua, mkubwa kuliko wewe. Mtu mzima huyo.
Sawa, labda kwa kwamba ametekwa, nataka nijue kwamba hizo taarifa za kusema kwamba ametekwa alizitoa yeye mwenyewe au nyinyi kama polisi mlizipata katika kupitia njia zipi? Hilo ndio tulikuwa nataka mimi nijue.
Ametoa mwenyewe. Na hata tukimhoji leo Ni ushahidi unaomtia aibu, huo ushahidi uliokusanywa na namna alivyokamatwa, kwa sababu tulitegemea alipoachiwa tangeenda the nearest police station kwenda kuripoti kwamba jamani, mimi ndo nilitoa taarifa ya kutekwa, sasa nimeachiwa katika mazingira 1 2 3, lakini amekutwa kama mazingira nilivyoyaelezea, akutwa akiwa anaendelea na shughuli zake. Kwa ni muhuni kama wahuni wengine tu. Swali lingine. Naam.
Kamanda, nataka kufahamu kwamba jana tumesikia taarifa za wakili wa huyo kijana akisema kwamba hajaruhusiwa kuonana naye. Pengine taratibu zinasemaje juu ya mtu mtuhumiwa kuonana na wakili wake?
Kuna kitu tunasema kwenye Kiingereza na ushahidi kwamba hearsay evidence is not admissible. Wewe umesikia. Lakini kwa kawaida sisi hatukatazi mtu kuja kumuona mtu aliyoko ndani. Anaendelea kuhudumiwa, anaendelea kuletewa chakula, na kwa sababu hiyo hakuna aliyekatazwa. Hayo umeyasikia.
Kamanda, Kigamboni kuna taarifa za mabinti walikuwa wanasafirishwa kuelekea Uarabuni. Kwa nataka kufahamu taarifa kama mnazo hizo taarifa na kama kuna wote mnaowashikilia kwa sasa hivi.
Hiyo ndo naisikia kwako. Pengine kwenye press ijayo kama kweli iko, nitaiweka ili tuweze kuhabarisha umma. Mwingine? Asanteni.
Kuna maswali mengi, maswali yote.
Samahani, gari naambiwa imechelewa kuletwa. Walikuwa wametafuta nani ya kuunganisha kuleta hapa. Kwa hiyo hatutaiona leo. Tutakuja kuionyesha next time.
Kuwa ameshaachia hivi. Bwana.